Unapokwenda site kutaka kufanya ile GN ifanye kazi, wasikilize wale walio na ardhi yao. Lakini imekuwa tu tofauti. ANAKUJA mtu anajifanya ni mtaalamu. Sasa ni mtaalamu kweli mpaka mapori yetu.
Migogoro ya ardhi ni moja ya changamoto na janga kubwa hapa nchini, hasa ardhi za vijiji. Leo tuangazie katika mchango wa mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Lekaita Kisau huko bungeni.
Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, ajiandae Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu na Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Ndicho wanachotamani Watanzania wote. Tunataka migogoro ya ardhi iishe. Kwa hiyo nikupongeze katibu mkuu na timu nzima ya wataalamu, endeleeni hivyo. Na ninyi ni sekta ya ardhi. Kwa hivyo mtoke sana muende field, ndio matarajio ya Watanzania wanataka. Waendeleeni hivyo hivyo.
Siku moja Ole Lekaita aliwasilisha ombi bungeni la kumtaka mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya.
Ombi moja tu niko nalo. Kiteto tunamtaka mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya. Mtuletee huyo kwa haraka sana. Kiteto ni kubwa, migogoro ni mingi, mkituletea mwenyekiti wa kututembelea si sawa.
Je, lengo la kumtaka mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya ni lipi hasa?
Baada ya hayo, leo nitajikita kwenye migogoro ya ardhi. Hii dhana ni kubwa. Migogoro ya ardhi, ardhi ni uhai. Ardhi ni mali. Ardhi ni tamaduni za watu na maisha ya watu. Inahitaji utulivu, umakini, weledi mkubwa sana, utawala wa sheria na sheria itafsiriwe kama ilivyotakiwa na Bunge. Lakini vile vile inahitaji teknolojia kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Kupima, kupanga bila teknolojia, tena teknolojia sahihi sana ambayo ina precision nzuri ambayo haitengenezi migogoro.
Huyu ndiye Ole Lekaita. Lakini pia alishauri Wizara ya Ardhi kutumia teknolojia na sio wataalamu kwenda field na kila mmoja kuja na ramani yake, na kushauri watu wasikilizwe, wenye ardhi wasikilizwe.
Mheshimiwa Waziri, migogoro mingi sasa tulionayo, kila ukituma timu iende field inatengeneza ramani yake. Unaweza kukuta mgogoro mmoja una ramani 6. Pesa zimetumika za serikali, alafu wataalamu wetu hawa wanatuangusha sana. Mimi naamini utaalamu walionao wataalamu wetu ni wa kusoma GPS na kutumia mashine hizi na kusoma sera na sheria ya ardhi, lakini sio wataalamu wa mapori ya wananchi. Kwa hivyo lazima kushirikisha wananchi ni jambo muhimu mno. Unapokwenda site kutaka kufanya ile GN ifanye kazi, wasikilize wale walio na ardhi yao. Lakini imekuwa tu tofauti. ANAKUJA mtu anajifanya ni mtaalamu. Sasa ni mtaalamu kweli mpaka mapori yetu. Wewe ni mtaalamu, umesomea wapi mapori yetu? Kama tukifanya hivyo, watunze utaalamu wanaopata shuleni kutumia GPS na hizi teknolojia na namna ya kusoma GN, lakini inapokuja kwenye majina ya maeneo ya watu, msikilize watu. Haiwezekani mnakuja mnatuambia hapa, yaani mnajifanya kama ni mafundi mpaka wa vijiji vyetu na majina yetu na vitongoji na milima eti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, waambie watu wako wawe weledi na washirikishe wananchi. Tukifanya hivyo, migogoro ya ardhi nchi hii itakuwa imekwisha sana. Na migogoro inataka weledi kwa sababu inaleta magomvi. Watu wanachotaka ni tafsiri sahihi za majina haya. Lakini namna ya kufanya hivi ni kuwa na tume ya matumizi bora ya ardhi yenye bajeti kubwa sana. Tumeambiwa hapa na Mheshimiwa Waziri kwamba kati ya vijiji 12,318 itakuwa ni vijiji 4,126 vitakuwa vina matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kuna vijiji zaidi ya 8,192. Yasipopata majawabu, migogoro haitakaisha. Kwa hiyo tuamue Kama tunataka kumaliza migogoro ni lazima tume ya matumizi bora ya ardhi iwe na pesa nyingi sana. Tupime vijiji kwanza. Tukishamaliza na vijiji vikawa na hati na matumizi bora ya ardhi, tutakwenda kwenye individual titling mnayotaka. Huwezi kuwa na individual titling kama vijiji havifahamiki mipaka.
Lakini mimi, wewe na yule tunafahamu aina za ardhi na namna inavyogawanywa. Ole Lekaita alilipitisha bunge juu ya sheria ya ardhi nchini na kumtaka waziri wa ardhi kuweka mguu chini kuwatafsiria vyema umma juu ya sheria za ardhi.
Na nchi hii bwana, ardhi yote tulionayo, hata naogopa siku hizi kutaja statistics. Ardhi zimegawanyika sehemu tatu: ardhi ya vijiji, ya hifadhi na ardhi ya jumla. Tulikuwa tunaambiwa ardhi ya vijiji ni 70%. Sijui siku hizi imefika ngapi. Ya hifadhi tulikuwa tunajua ni 28. Sijui siku hizi imefika ngapi. General land ilikuwa ni 2%. Lakini siku hizi ni vice versa. Na Mheshimiwa Waziri, wewe ni mwanasheria na naibu wako ni mwanasheria, mnafahamu. Ardhi ikishaitwa hii ni ya kijiji, ni ya kijiji. Na ardhi ya kijiji kwa mujibu wa sheria, na wewe unafahamu, kuna aina tano ya namna ya kutambua ardhi ya vijiji. Kwanza, kama kijiji ina hati na imepimwa, na hiyo inajulikana. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu 22 ya sheria ya serikali za mitaa, watu watamsema. That is known. Ardhi nyingine ni kijiji kilichoanzishwa kwa operation, ile operation vijiji, sheria. Nyingine ni ardhi ambayo wananchi wamekuwa wanakaa tu, ama ardhi ambayo vijiji vimekubaliana, ama ardhi ambayo watu wamekaa wanaishi kwa maisha ya kijijini kwa zaidi ya miaka 12 baada ya sheria ya ardhi kuwa imepitishwa. Kwa lugha nyepesi, popote wanakoishi wananchi sasa ni ardhi za vijiji, whether wana hati ama hawana, kwa mujibu wa sheria. Lakini wakati mwingine wizara ya na wewe unafahamu sheria 100, sheria kifungu 185 ya sheria ya ardhi, inapokuja swala la ardhi, wewe ndio mkubwa kuliko waziri mwingine yote. Sasa mnaogopana ama sijui ni nini? Weka mguu chini, wewe ndio mwenye dhamana ya ardhi, wewe ndio unatakiwa ututafsirie ardhi ya kijiji ni wapi, ya hifadhi ni wapi, na general land ni wapi. Tukiona wale wa maliasili wanakuja kugombana na wanakijiji, amesema Mheshimiwa Kunambi hapa kwamba wanachomea watu nyumba. Ukiona wale wanafika mpaka kwa wananchi, there is something wrong. Hamfuati sheria. Kimsingi watu wa maliasili walitakiwa waje kwako waseme tunaomba uje utuambie mipaka ya vijiji inaishia wapi. Halafu wao wapotee, wao hawaruhusiwi kwenda kwa watu. Wewe ndio unatakiwa uje utafsirie. Kama ni fidia, wewe ndio uje tuambie tunapata fidia kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Kwa hiyo tukisimamia mipango hii na ukasimama vizuri kama waziri wa ardhi, hakuna migogoro hapa. Lakini mkiwaacha kila mtu achore ramani yake anavyotaka kama wanavyofanya wale watu wengine wale, sasa migogoro itaisha lini sasa? Kwa mfano Kiteto, tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya Manyara na Dodoma. Ofisi ya Waziri Mkuu na wizara yako 2015 juzi tu wamekuja timu ofisi ya takwimu, wizara yako, ofisi ya Waziri Mkuu, imetengenezwa ripoti ya kusema ni tathmini na mipaka, mkatuchorea ramani za vijiji na hati mkatupa. Halafu wengine wanakuja miaka mitatu baadaye wanasema wale walikosea, sasa tuende wapi? Mgogoro mmoja unakuwa na ramani na ripoti 6 7, mnao confuse wananchi unnecessarily. Hiyo mwache. Mheshimiwa Waziri, nitakuomba uje Orkiushi, mgogoro wa Orkiushi na Mkungunero. Sasa hivi tunachotaka ni tafsiri sahihi ya ramani ya mkoa wa Manyara na Dodoma. Period. Kwa hiyo tunahitaji equipment ambazo ni precision, ambazo hazitokuwa na error. Lakini leo ule mgogoro nikikuletea ramani zake utashangaa sana. Kuna michoro zaidi ya mitatu na tume tatu, kila mtu ana ramani yake. Hapo mwananchi atakwenda wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukisimamia hilo tutatoka vizuri sana.
Lakini nini kifanyike sheria ya ardhi kuweza kufuatwa? Ole Lekaita atoa somo la sheria ya ardhi bungeni.
Mheshimiwa Waziri, migogoro ipo kwa sababu wananchi hawashiriki.
Hata nilikuwa nasoma hotuba yako hapa, mgogoro wa kwetu na Tanga Kilindi huko, inaonekana kweli kwa mujibu wa GN imemalizika, lakini imagine GN inatengenezwa na unajua GN inavyosema mamlaka haijapewa objection yoyote, kwa hiyo tunafanya hivi. Sasa msipotutangazia na tukaona objection tutaleta wapi? Kama mambo yanaishia kwenye majie na maofisi, yule mwananchi ambaye alitakiwa kuleta objection ataona wapi? Msimamie, tufuate utawala wa sheria. Tukifuata sheria vizuri, hii migogoro hii itakwisha. Na Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa sheria ya ardhi, wewe una mamlaka. Wakati mwingine ukiona hizi tume tume hizi hazileti majawabu.
Asante Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, tunakutakia kila la heri bwana.
Asante sana.
Na huyo ndiye Edward Ole Lekaita, mbunge wa jimbo la Kiteto. OLDONYO Media, habari karibu nawe, inakualika kufuatia mtiririko wa makala hii juu ya uongozi wa mbunge wa Kiteto Ole Lekaita kwa miaka yake.